Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba bikum. Awali ya yote ni kusalimia kwa mamkizi ya kutakiana amani, mamkizi ya watu wa janna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV popote ulipo ulimwenguni. Naam, kama ilivyo kawaida yetu na ada yetu, ikiwa ni siku nyingine tena katika kipindi adhimu kabisa, kipindi cha madrasa zetu, na leo tukiwa katika jiji la Dar es Salaam, wilaya ya Kigamboni, kata ya Vijibweni, mtaa wa Kisiwani, katika Madrasatur Rahman. Na moja kwa moja timu ya Fadhakkir TV imewasili hapa kwa ajili ya kuchukua matukio yote ambayo yanapatikana katika madrasa hii. Nikukumbushe tu ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV kwamba kipindi chetu kinakuwa kina sehemu kuu tatu, ambapo sehemu ya kwanza mwalimu wa madrasa hii anakwenda kutoa historia na yale mazuri yote ambayo yanapatikana katika madrasa hii, moja kwa moja anakwenda kutuelezea. Na sehemu ya pili tunakwenda kusikiliza yale ambayo wanafunzi wa madrasa hii wametuandalia kwa siku ya leo, mimi na wewe ndugu yangu mtazamaji unayeniangalia hivi sasa. Lakini sehemu ya tatu ndio tunahitimisha kipindi chetu kwa challenge fupi, ambapo tunaenda kupima taaluma ya wanafunzi wa madrasa hii katika kile ambacho wanafundishwa. Je, wanafanyia kazi? Basi moja kwa moja nikwambie ungana nasi mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi ili uweze kujivunia mengi yanayotokana na madrasa hii, kwani sisi kazi yetu ni kuchimba na kuchimbua, kupika na kupakua, kuweka sawa bin sawia kama sahani na kawa. Lakini kikubwa zaidi ni kukumbusha, na hakika ya ukumbusho unafaa wenye kuamini. Ungana nami presenter kipindi chako kwa siku ya leo, Faki Mwana Umar. Unaweza kuniita Fikiria Patapata kwa jina la kazi la kusimamisha ukhalifa katika ardhi, pamoja kutekeleza amri za Mwenyezi Mungu na kuacha katazo zake katika ulimwengu. Lakini nyuma ya kamera akiwa Al-Akhi Sheikh Fikiri Mwana wa Ali. Naam, ikiwa ni sehemu ya kwanza kabisa ambapo tunakwenda kusikiliza historia ya Madrasa Ar-Rahman iliyopo hapa mtaa wa Kisiwani, kata ya Vijibweni, wilaya ya Kigamboni, katika jiji la Dar es Salaam. Wanamsemo anasema mkono kwa mkono mpaka peponi, lakini mimi nakwambia masikio macho kwa fikra mpaka tuyafahamu yanayojiri katika madrasa hii ya Ar-Rahman. Moja kwa moja tuende sasa tumsikilize mwalimu wa madrasa hii ili tupate kuyafahamu yale ambayo yanajiri katika madrasa hii. Naam, ustadhi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali yako Sheikh?
Alhamdulillah. Kwa faida ya wanaokutazama hivi sasa, wana shauku ya kujua kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Ustadhi Abubakari Mbwana Mambo Leo.
Naam, Ustadhi Abubakar, mashallah. Kwa faida pia wanaokutazama wana shauku ya kujua historia fupi ambayo inahusiana na madrasa hii ya Ar-Rahman.
Mashaallah. Madrasa hii bwana, kwanza inaitwa Madrasatur Rahman, lakini pili ni madrasa ambayo imeanzwa mwaka 2018 takriban, na imeasisiwa ikiwa iko chini ya shekhe wetu ambaye ni bado yuko mpaka sasa hivi, anaitwa Sheikh Abdurrahman Hafidh Mzee. Yeye ndo muasisi wa madrasa hii akishirikiana na mmoja katika wazee ambao pia ndio wamejitolea katika eneo hili, Mzee Dororo. Nafikiri hilo ndo jina lake maarufu, akiitwa jina lake hasa ni Abdallah Mgaza, lakini maarufu Dororo. Wao ndio ambao walishikamana wakaiasisi madrasa hii, na baada ya hapo harakati zikaendelea. Baada ya muda mchache akaletwa mwalimu mwingine akiitwa Ustadh Muhammad Maulid, akafanya kazi mpaka 2020 hapa ndio sasa nikaletwa mimi. Yule ustadhi ikawa kidogo amepata dharura, amekwenda sehemu nyingine. Mimi nikaendesha harakati kuanzia kipindi kile cha 2020 mpaka sasa hivi 2024.
Naam, Ustadhi Abubakar, madrasa umesema kwamba imeanzishwa 2018. Tangu ianzishwe madrasa mpaka leo 2024, au tangu ulipoingia wewe madrasa hii 2020 mpaka sasa 2024, ni wanafunzi wangapi ambao wameongezeka?
Kwa taarifa niliyopewa, wanafunzi walioanza hapa ni takriban 20 mpaka 21. Lakini mpaka mimi nafika hapa 2020 ile ilikuwa wako wanafunzi takriban 50, wanafika kama 60 hivi, lakini kwa 50 na kitu. Na tokea tumeanza ile 2020 mpaka leo 2024 tuna wanafunzi zaidi ya 90. Wanafunzi kama 92, 63, lakini ni 90 ndio wastani wake mpaka hivi tunavyozungumza.
Naam, vipi katika masomo ambayo mnafundisha katika madrasa hii?
Masomo tunayofundisha katika madrasa hii ni mengi kidogo, kwa maana tunafundisha Qur'ani, tunafundisha tafsiri ya Qur'ani, tunafundisha hadithi, tunafundisha tajwidi, tunafundisha sira, tunafundisha tauhidi, tunafundisha fiqhi. Sawa, hayo ni masomo ya bidhabti ambayo ndio tunaendelea nayo, masomo takriban 7. Kwa tunafundisha kwa viwango. Kuna wale ambao ni wadogo kabisa wanaanza kusoma mambo ya herufi na dua dua mbalimbali na kuandika kuandika, wanaanza sasa yani. Alafu kadiri wanavyozidi kwenda juu, tukitoka katika level ya herufi tunaingia katika usomaji wa Qur'ani. Usomaji wa Qur'ani ule unaendelea, mtu tukimwona amekaa vizuri kwenye Qur'ani anaanzishwa sasa masomo mengine ya vitabu, kwa maana anaanza hadithi, Qur'an na hadithi, akikuwa vizuri anaongezwa tena somo jingine fiqh, baada ya muda anaongezwa sira, yani anaongezeka masomo kutokana na muda atakaokaa na tutakavyomuona amefikia kiwango ambacho kinafaa kumuongezea somo jingine husika.
Naam, umetaja masomo takriban 7 ambayo watoto wa madrasa hii mnawafundisha. Sasa nyinyi kama walimu mnakuwa mnajua vipi kwamba yale ambayo mnawafundisha wanafunzi wenu wanafanyia kazi huko majumbani?
Katika upande wa majumbani sisi tunajitahidi tu kuwafundisha, lakini pia kuwaambia kwamba hiki tunachowafundisha lengo letu ni mkichukue mkakifanyie kazi kule majumbani au mkifanyie kazi katika maisha yenu, na kwa sababu ndio makusudio ya kusoma pia, na hilo tunalikariri mara kwa mara na kuwasisitiza, pamoja na kuwa majumbani hatuishi nao, kwa hiyo hatuna uhakika na yale wanayofanya majumbani, lakini sisi kama walimu tunafahamu kuwa jukumu letu ni kuwafundisha masomo, lakini pia vile vile kuwafahamisha kwamba haya mnayoyasoma mnatakiwa muyafanyie kazi, kwa sababu ndiyo faida ya kusoma. Ukisoma kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama amesema kwamba unapokula unatakiwa ule kwa mkono wa kuume, maana yake ni kwamba umesoma alafu ufanyie kazi, ukila kweli utumie mkono wa kuume, usio unakula unatumia mkono wa kushoto kama alivyoelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio utaratibu ambao tuko nao, tunawafundisha, tunawafahamisha kuwa wanatakiwa watumie kile ambacho wanakisoma wakiwa hapa madrasa, wakiwa wako nje. Na mathalan katika upande wa watoto wa kike, katika mambo ya stara yao labda tunawafundisha hapa. Kwa mfano kama masala ya fiqhi yanaeleza vitu hivyo mara kwa mara. Kwa hiyo tunawafundisha, lakini pia tunawaambia kwamba stara sio ya hapa madrasa tu. Stara mtoto wa kike anatakiwa ajistiri akiwa madrasa, na anatakiwa ajistiri akiwa yuko katika mazingira yaliyokuwa kawaida katika jamii. Akiwa yuko nyumbani kwake ajue stara yake ina kiwango gani. Tunaelekeza mpaka viwango hivyo kwamba sasa ikiwa yuko yeye na ndugu zake wale ambao ni maharamu wake, stara yake ni kiasi gani kwa mujibu wa sheria, lakini akiwa ametoka nje stara yake inatakiwa kiasi gani kwa mujibu wa sheria. Haya tunawafundisha na tunawaambia wayatekeleze. Sisi kama walimu, hilo ni jukumu letu kuwafikishia. Na pia wengine wanajua huko tunapokutana nao katika jamii huko, ikiwa wako katika mizunguko, tukiwaona kwamba kuna tofauti, mtoto hajajistiri, huwa tunafanya nini? Tunamwambia kwamba kwa nini wewe uko hivi wakati unajua kwamba unatakiwa stara yako ujistiri katika namna fulani kama ulivyosoma. Kwa tunajitahidi kufanya hivi
Naam, ustadhi, nyinyi kama walimu mmeweka mahusiano gani kati ya wazazi wa wanafunzi wa madrasa hii?
baina yetu sisi na wazazi, au baina ya wazazi na watoto wao.
Baina yenu nyinyi na wazazi?
Baina yetu sisi na wazazi tunatengeneza yani ukaribu na mashirikiano katika kiwango cha kuwa mimi niko nazo namba za simu za wazazi hapa, kiasi ambacho likitokea tatizo kwa mtoto huwa tunajua namna ya kumfikia mzazi ili aweze kufahamu matatizo ya mtoto wake. Lakini kadhalika pia huwa pia tunafanya vikao. Katika vile vikao tunajadili baadhi ya mambo yanahusiana na madrasa yetu, lakini pia tunaingia katika kuelekezana upande wa maadili kama wazazi nao pia wajue kwamba wana jukumu gani katika kuwasimamia watoto wao kwenye dini yao. Mtoto hawezi kuwa na dini vizuri kama yeye anasoma dini alafu mzazi wake hafuati dini. Kwa hiyo yale mashirikiano na mahusiano yetu sisi pamoja na wazazi yanabakia vile vile katika kuelekezana mambo ya dini. Tuko pamoja, namba tunazo, wao pia namba zangu wanazo. Likitokea tatizo lolote wananitafuta. Kukiwa kuna changamoto yote ya madarasa tunaitana, tunajadili kwa pamoja, tunajua tunaitengeneza katika mazingira gani. Hayo ndio mawasiliano au ndio mahusiano ambayo tuko nao baina yetu sisi na wazazi.
Naam, ustadhi, katika safari wanasema hakukosi changamoto. Ni changamoto gani ambazo nyinyi walimu mnapitia katika madrasa hii?
Katika madrasa hii tuseme changamoto sio kubwa sana. Changamoto yetu sisi kubwa hapa ni sisi tunataka tufundishe. Kwa hiyo moja katika changamoto ni yani mahudhurio yale tunayotaka sisi kufikia kiwango ya watoto, imekuwa hiyo ni changamoto. Na nikisema mahudhurio nina maana wenzetu wamewashika sana watoto. Muda mwingine unaweza kuwalaumu wazazi, lakini muda mwingine kwa sio wazazi. Wenzetu wamewashika sana watoto, wenzetu wa mashuleni wanawakamata sana, wanakaa nao muda mrefu sana, kiasi ambacho mtoto anaweza akatoka shuleni mpaka akifika nyumbani kwao akafika ni saa 12 au saa 1, na amefika aliyakuwa amechoka, yuko tepe tepe. Hawezi tena kuja madrasa, au akija anakuja mwili tu, lakini akili haina uwezo wa kuchukua tunachompa. Kwa hiyo changamoto kubwa ambayo tuko nayo ni upande wa mahudhurio ya watoto. Wanapofikia katika viwango ambao tunaona sasa ndo wana akili ya kuwapa vitu vile vya kueleweka, sasa wanakuwa tayari wao wamebanwa mashuleni. Hiyo ni moja katika changamoto ambazo tuko nazo. Lakini nyingine ni hizi za kawaida ambazo hizo zipo katika sehemu zote, changamoto za kiuongozi, changamoto za wazazi, muda mwingine kule kuitana, kunakuwa na baadhi ya changamoto ndogo ndogo ambazo hazina shida, zinaendelea vizuri tu. Lakini changamoto kubwa sisi ni tuna mahudhurio ya watoto katika kubanwa sana mashuleni, ndio changamoto tuliokuwa nayo kubwa sana ya kuizungumza.
Sasa kutokana na changamoto hiyo ya watoto kutopatikana katika siku zile ambazo wapo shule, wanabana sana huko mashuleni. Sasa wito wako ni upi kwa jamii na serikali, kwa wale viongozi wa dini ambao wapo ngazi za juu?
Wito wangu mimi wa jamii pamoja na serikali, na sana jamii iko chini ya serikali. Serikali ijaribu kuangalia kwamba watoto ambao tuko nao ndio jamii yetu ya kesho. Watoto ambao tuko nao wao wanahitaji dunia yao, lakini pia wanahitaji akhira yao. Kwa hiyo watoto wapewe muda wa kusoma masomo ya kawaida ya shuleni kama kawaida, lakini pia serikali iwe na utaratibu wa kuwaachia watoto wapate muda wa kusoma dini yao pia, wasisome dunia yao peke yake, kwa sababu dunia haitoshi bila ya akhira yao. Lakini upande wa jamii nayo, wazazi nao wasimame imara kidogo katika kuwasimamia watoto wao, kwa sababu muda mwingine wale walimu kule wanaanzisha tuition wanazozitaka wao tu, wakilala wakiamka wenyewe wanaanzisha tu, lakini wanaungwa mkono sehemu kubwa na hawa wazazi. Na wengine walimu utakuta wala hawataki kuanzisha kwa haraka, lakini wazazi ndio watakao watajiorganize na kufanya watoto wao, watoto wetu wanakuja shule majumbani mapema saa 10, tunataka wafanye tuition yao mpaka saa 12. Wengine wanafanya hivyo. Wamuogope Mwenyezi Mungu wazazi, kwa sababu leo tupo duniani lakini kesho hatupo. Ajaribu mzazi kufikiria kwamba kweli kuna dunia, atasoma shule mtoto wake, lakini ajue pia kuna akhira. Siku moja mtoto wake atakufa. Akifa litakalosaidia ni madrasa, sio kule ambako anampeleka mchana kutwa. Wazazi ningejaribu kuwashauri sana na kuwasihi sana wajaribu kutengeneza mazingira pia ya kuwapa muda watoto wao kwa ajili ya kusoma madrasa, sio kusoma shule peke yake.
Naam, ustadhi, kutokana na maelezo yako na chochote cha kuongezea?
Cha kuongezea chengine, unajua mimi ni mwalimu nafundisha dini watoto hawa. Mimi sehemu yangu, nukta yangu kubwa ndo simamia nao ni hiyo hiyo tu, kwamba wazazi wajitahidi. Nalirudia tena ndo naongeza tengine, maana wazazi wajitahidi kuwasimamia watoto kwa ajili ya madrasa, lakini pia wazazi wawatengeneze watoto kisaikolojia kujua kwamba madrasa ina umuhimu katika maisha yao. Natoa mfano mfupi tu, najua na kuchukulia muda, lakini mfano mfupi sana nautoa. Mama akiamka asubuhi, unajua kabisa kama mtoto wake anakwenda shule, aidha labda ni nasari au ni wapi, ataamka asubuhi sana, atamuogesha, atamuandaa vizuri, atamvalisha nguo vizuri, atampaka mafuta, atamuandaa na atakwenda naye mpaka shule. Mtoto anaona begi lake zuri, mtoto anaona ile hali. Alafu mtoto yule yule mdogo ikifika siku ya madrasa anaachiwa alale mpaka saa 2. Na akilala mpaka saa 2, pengine kuna wenzake wameamka amka, wanakuona wewe amka uende zako madrasa bwana. Mama wala hashughuliki kumwandaa wala chochote. Anaamka mwenyewe yule mtoto, pengine anachukua maji anagusagusa tu basi hapa, anachukua kitabu alafu amekishika mkononi namna hii, mtoto anakwenda madrasa bila kuhimizwa katika kiwango kikubwa na mzazi. Kwa ile mtoto anaathirika kisaikolojia kuona kwamba shule kumbe ndio ina maana zaidi, ndio maana mtoto wake, mzazi wake amejitahidi sana kumwandaa vizuri, lakini madrasa haina maana. Kwa sababu gani? Mzazi amemwacha amelala mpaka saa 2 kwanza, pili ameondoka bila kumwandaa. Anaona kabisa kwamba hichi kitu ambacho hii ni ziada tu. Kwa Kwa mtoto anakuwa katika makuzi yale. Ndio faida ambayo tunaipata kwa watoto unaoona sasa hapa. Mtoto anaweza kukaa tu aje madrasa, sio kwamba ni wao wenyewe wameathiriwa psychologically kuona kwamba sasa mimi hata madrasa kwa ina umuhimu kiasi gani. Kwa hiyo tungejaribu kuwasihi na kuwashauri wazazi pia wawatengenezee watoto wao mazingira ya kuithamini madrasa na kuona kuwa ni kitu chenye umuhimu sana katika maisha yao. Hili ndio kubwa ambalo nitaka kulisema.
Naam, shukrani sana ustadh.
Inshallah Sheikh.
Naam, ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wa Fadhakkir TV, usia wa mwalimu, wazazi watengenezeeni watoto wenu mazingira mazuri ya kuithamini madrasa na kuona kwamba hiki ndiyo kitu muhimu kuliko vitu vyote katika maisha. Moja kwa moja twende katika sehemu ya pili sasa, tusikilize kile ambacho wanafunzi wa madrasa hii wametuandalia kwa siku hii ya leo. Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa faida ya ndugu watazamaji na wasikilizaji wa Fadhakkir TV wanatamani kujua kwa majina wanaitwa nani?
Kwa majina naitwa Hamza Tihami Nuru.
Hamza Tihami, kwa siku ya leo umetuandalia nini?
Nimeandalia Qur'ani tukufu.
Naam, karibu tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muzammil qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi warattilil qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila. Inna nashi'atal layli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qila. Inna laka fin nahari sabhan tawila. Wadhkur isma rabbika watabattal ilayhi tabtila. Rabbul mashriqi wal maghribi la ilaha illa huwa fattakhidhhu wakila. Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila. Wadharni wal mukadhibina ulin na'mati wamahhilhum qalila. Inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman dha ghussatin wa 'adhaban alima. Yawma tarjufu al-ardu wal jibalu wa kanatil jibalu kathiban mahila.
Naitwa Abdul Hassan Ahmad.
Abdul Hassan, leo umetuandalia nini?
Nimeandalia Qur'an tukufu.
Karibu tusomee.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah wa la uqsimu bin nafsil lawwamah. Ayahsabu al-insanu an lan najma'a 'idhamah. Bala qadirina ala an nusawwiya bananah. Bal yuridu al-insanu liyafjura amamah. Yas'alu ayyana yawmul qiyamah. Fa idha baliqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal-qamar. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Kalla la wazar. Ila rabbika yawma idhin al-mustaqar. Yunabba'u al-insanu bima qaddama wa akhar. Bal al-insanu ala nafsihi basirah walau alqa ma'adhirah. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi. Inna alayna jam'ahu wa qur'anahu.
فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه.
Kwa majina anaitwa Hafidh Tihami Nuru, natokea Madrasatur Rahman. Nimewaandalia Qur'an tukufu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Alladhi khalaqa sab'a samawati tibaqa ma tara fi khalqir rahmani min tafawut farji'il basara hal tara min futur. Thumma irji'il basara karratayn yanqalib ilayka al-basar khasi'an wa huwa khasir. Walaqad zayyana as-samaa ad-dunya bimasabih waja'alnaha rujuman lish-shayatin wa'atadna lahum 'adhab as-sa'ir. Walilladhina kafaru birabbihim 'adhabu jahannama wa bi'sal masir. Idha ulqu fiha sami'u laha shahiqan wa hiya tafur. Takadu tamayyazu minal khayt. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna wa qulna ma nazzala Allahu min shay' in antum illa fi dhalalin kabir. Wa qalu law kunna nasma'u aw naqilu ma kunna fi ashabis sa'ir.
Jina langu ninaitwa Yusuf Said. Hadithi yetu ya leo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wattama, wacheni tamaa, fa innahu, kwani hakika tamaa, alfakru lhadhir, ni ufakiri uliokwishamfika mtu. Rawahu Tabarani.
Kwa majina naitwa Isram Omar, nimetokea Madrasatur Rahman. Nimeandalia somo la hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, abiridu ta'am, kiacheni kipoe chakula, fa innal kharra, kwani hakika chakula cha moto, la barakata fi, hakina baraka. Rawahu Dirami. Wa hadha, salamu alaikum.
Kwa majina naitwa Waziri Omari, natokea Madrasatur Rahman. Nimeandalia hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, afdalu sadaqa, bora sadaqa, an yataallama almar'u almuslimu ilma, ni kujifundisha mtu Muislamu elimu, thumma yuallimahu akhahu, kisha akamfundisha ndugu yake. Rawahu Ibn Majah.
Kwa majina ninaitwa Shaim Twaha, nasoma katika Madrasatur Rahman. Nimeandalia hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, idha aradta an tafala amra, ukitaka kufanya jambo, fatadabbara akibata, fikiria matokeo yake. Fa in kana khaira, ikiwa ni kheri, famdhi, lifanye. Fa in kana sharra, na likiwa ni shari, fanta, liwache. Rawahu Abu Daud.
Kwa majina naitwa Fatma Abubakar, nimeandalia Qur'ani tukufu. Bismillahirrahmanirrahim. Nun wal qalami wama yasturun ma anta bini'mati rabbika bimajnun wa inna laka la ajran khayra mamnun wa inna laka la'ala khuluqin adhim fasatubsiru wa yubsirun biayyikumul maftun inna rabbaka huwa a'lam biman dhalla an sabilihi wa huwa a'lam bil muhtadin fala tuti'il mukaththibin waddu law tudhinu fayudhinun wala tuti' kulla hallafin mahin hammazin masha'in binamim manna'i lil khairi mu'tadin athim Utullin ba'da dhalika zanim an kana dha malin wa banin idha tutla alayhi ayatuna qala asatirul awwalin.
Jina langu ni Yusra Ramadhani, nimeandalia Qur'ani tukufu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'andhir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wala tamnun tastakthir walirabbika fasbir fa idha nuqira fin naqur fadhalika yawma idhin yawmun asir alal kafirina khairu yasir dharni wa man khalaqtu wahida waja'altu lahu malan mamduda wa banina shuhuda wa mahadtu lahu tamhida.
Kwa majina naitwa Hajra bin Ramadhan. Nimeandalia hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ahabbu buyutikum ila Allah, bora ya nyumba zenu mbele ya Mwenyezi Mungu, baitun fihi yatimu mukran, ni nyumba ambayo mna ndani yake yatima wenye kukirimiwa. Rawahu Baihaqi, amepokea hadithi hii Baihaqi.
Kwa majina naitwa Saumu Muharram, nimewaandalia hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, idha dunya ahadukum ila walima, akiitwa mmoja wenu kwenye walima, falyatiha, na uendee. Rawahu al-Bukhari wa Muslim.
Vipindi vya madarasa vyote ninashuhudia, tena vyaja kwa kisasa, wallahi utafurahia.
Fadhakkir innama anta mudhakkir lasta alayhim bimusaytir.